Jana ilikuwa ni siku ya maadhimisho ya siku ya ukimwi duniani. Tathmini yetu inaonyesha yale malengo ya 95 95 95. 95 ya kwanza ni Watanzania wote kujua ya tunataka kufikia mwaka 2030 Watanzania wote mwe mnajua kama mzima au na maambukizi. Tufikie kwa asilimia 95. Kwenye eneo hili tumeona imeongezeka asilimia kutoka mwaka jana mpaka mwaka huu. Kwa hiyo watu wengi wanajitokeza, lakini tumegundua kuna kasoro. Wanaopima sana ni wanawake tu. Wanaume hamwendi kupima. Mnategemea majibu ya wake zenu. Yaani mkeo akienda kupima akiambiwa hana ukimwi, basi naona unasema yes, na mimi sina ukimwi. Hapana, msiniaibishe. Wanaume oye! Wanawake wametuzidi mbali sana. Wanawake oye! Wanawake oye! Mmeona hata vigelegele vyao vilivyokuwa vingi kuliko wanaume. Kwa ni matumaini yangu kwamba sasa kuanzia leo utakwenda kituo chochote cha afya kwenda kupima, na serikali kwenye eneo hili tumerahisisha. Kwa hiyo nataka niendelee kuambia kuwa ukimwi bado upo. Naomba swala hili lipewe kipaumbele wakati wa mahubiri yenu, viongozi wa dini, wakati wa hotuba mbalimbali, mihadhara, muendelee kuwakumbusha waumini kuhusu umuhimu wa kubadili tabia hasa zinazochangia maambukizi. Kwa kuwa kundi la vijana liko kwenye hatari zaidi ya kupata maambukizi, ni wasihi sana imarisheni huduma za unasihi na malezi yenye malengo ya kustahimili mabadiliko yanayotokana na utandawazi, na ninayo imani kuwa kuanzia sasa na kuendelea vijana watakuwa wanajitambua kwa kujua nini wafanye na nini wasifanye. Tunataka tuone mabadiliko hayo yakiendelea mwishoni. Ndugu viongozi wa dini na wanamichezo, niseme tu tena kwamba serikali itaendelea kushirikiana na taasisi zetu za dini kwenye masuala yote ya ustawi wa taifa letu. Tunawashukuru sana kwa kuwa wakati wote ambapo mmekuwa mkiomba ushiriki wenu mmejitokeza. Tunawaona kwenye maadhimisho ya kitaifa, kwenye matukio mbalimbali, makongamano, washa, mikutano na masuala mengine, mnajitokeza sana. Kwa hiyo endeleeni na hilo, na sisi tuhakikishie tutaendelea kuwa na nyie. Na nirudie sana kuwapongeza washiriki wote, wanamichezo wote. Michezo inaleta afya, michezo inaleta burudani, michezo inaimarisha urafiki na undugu, kama ambavyo sasa leo tunafahamiana kwa ukaribu hapa.